Leo ni siku njema kabisa ya Jumatatu, natumaini uko poa kabisa na mambo yako yako safi. Kama unakumbuka vizuri, Jumamosi ndio siku ambayo Paula amerudi Tanzania. Aliondoka mwezi wa 9 mwaka jana na amekaa huko zaidi ya miezi 6, na sasa hivi ameamua kurudi kwa mama. Watu wengi wanajiuliza kwamba ni nini haswa kimemsibu Paula kurudi Tanzania, ni likizo au ameamua kurudi tu kwa ajili ya vitu vya hapa na pale. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yameonekana baada tu ya Paula kurudi Tanzania kutoka Uturuki. Uturuki alikuwepo kule kwa ajili ya masomo ya udaktari na sasa hivi ndo hivyo amerudi Tanzania, na hili ilikuwa ni jambo la kushangaza pamoja na kushtukiza sana, kwa sababu Tanzania tulikuwa hatutegemei kabisa kwamba Paula anaweza kurudi hivi karibuni, kwa sababu ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram alikuwa ametulia kabisa, hakuposti zaidi ya siku 15, na watu wengi wakawa wanajiuliza kuna nini haswa kimemkuta Paula, mbona hajaposti na sio kawaida yake. Hivyo maswali mbalimbali ambayo yalikuwepo, lakini siku ya Jumamosi maswali hayo yote yaliisha baada tu ya kumwona Paula ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye afya njema na ameingia Tanzania kama kawaida yake. Yeye pamoja na mama yake ni zaidi ya mama na mtoto, ni marafiki, ni watu ambao wanapendana sana, wana vibe pamoja. Na kupitia hizo video ambazo waliposti, ni video ambazo walikuwa wanacheza nyimbo tofauti tofauti za Diamond Platnumz. Hili watu wakasema kweli mtandao sasa hivi unaelekea kuchafuka, kwa sababu mama na mtoto wamekutana, na hawa wawili wakikutana basi lazima bomu lilipuke. Sasa maswali ni mengi sana, na of course kama unakumbuka vizuri, hivi karibuni kumekuwa kuna stories mbalimbali kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba wameachana kutokana na kublokiana mara kwa mara kupitia Instagram. Lakini pia siku ya Valentine Paula alimposti Rayvanny na Rayvanny hakucomment wala kulike kwenye ile posti. Watu wengi wanahisi kwamba huenda sasa hivi mapenzi ya Rayvanny pamoja na Paula hayapo tena. Lakini kuna kitu ambacho Paula amekifanya jana. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ya pili baada tu ya Paula kuingia Tanzania. Moja kwa moja akaenda kwenye hoteli ambayo inamilikiwa na mpenzi wake ni Rayvanny. Hii ni mgahawa mdogo tu ambao upo pale Masana, Dar es Salaam. Na moja kwa moja Paula akaenda pale, amerekodi video mbalimbali ambazo zikimuonesha yuko ndani ya Havana. Akaanza kurekodi na picha ambazo zipo pale ikimuonesha Rayvanny na yeye. Hii yote inaonyesha kwamba huenda Paula pamoja na Rayvanny hawajaachana, kwa sababu wangekuwa wameachana ingekuwa ni ngumu sana Paula kufikia kwenye ule mgahawa wa Rayvanny. Hivyo kufikia tu pale kwenye mgahawa wa Rayvanny, basi moja kwa moja ujue kwamba Paula na Rayvanny bado wako pamoja. Lakini kama nakumbuka vizuri, Mange Kimambi alishawahi kutupa story kuhusiana na Fayma na Rayvanny kurudiana na nini, lakini sasa inakuwaje Paula alivyorudi na yameenda pale pale kwenye mgahawa wa Rayvanny, ambayo inasemekana siku za nyuma Rayvanny alikuwa anashinda pale pale akiwa na mpenzi wake wa zamani Fayma. Sasa hapo ndipo tujiulize kwamba sasa hivi huenda Paula amerudi kulipepelea penzi lake. Mpaka sasa hivi hatujajua kama hiki ni kipindi cha likizo kule Uturuki wala nini, na hatujajua sababu gani hasa ambayo imemleta Paula, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba sababu rasmi kabisa ambayo imefanya Paula kuingia nchini Tanzania sasa hivi, ameamua kurudi na kulinda penzi lake, kwa sababu alipokuwa kule Uturuki watu wengi wakahisi kwamba anaweza kuibiwa muda wote, lakini kwa bahati mbaya sana alivyorudi kutoka Uturuki, Rayvanny sasa hivi hayuko Tanzania. Rayvanny yuko Paris kwa ajili ya kufanya shooting pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kazi zake za muziki. Ndicho ambacho anafanya Rayvanny huko Paris. Hivyo hatujajua akirudi itakuwaje, na akirudi ataendelea na Paula au vipi. Hilo ndio jambo ambalo tunasubiri kwa hamu kwelikweli, kwa sababu sasa hivi Rayvanny amebadilika kwelikweli. Amekuwa ni mtu ambaye kiukweli hatabiliki kwamba yupo na Paula au bado anampenda Paula, kwa sababu zamani alikuwa anamposti sana Paula, anaonesha love na nini, lakini this time around ni mtu ambaye amebadilika, ni mtu ambaye hatabiliki kabisa kwamba bado ana mapenzi sawasawa na Paula. Lakini pia kuna baadhi ya watu wamehisi kwamba huenda Rayvanny sasa hivi ameamua awe low key kwa shughuli zake za muziki, lakini pia kwa masuala mazima ya mapenzi. Hivyo huenda bado anampenda Paula, lakini anataka iwe kisirisiri, sio kila mtu ajue kwamba sasa hivi anamfanyia hivi Paula na nini, inakuwa sio vizuri na inakuwa haipendezi, anaweza kulogwa bure. Ndivyo ambavyo watu wanahisi. Basi hapo chini nikuombe sana uweze ukaandika komenti yako yoyote kwamba unahisi ujio wa Paula ni kwa ajili ya likizo au amekuja Tanzania kwa ajili tu ya kulinda penzi lake ambalo watu wengi walihisi kwamba linaweza likapotea muda wowote, kwa sababu Rayvanny ni msanii, anakutana na wanawake warembo, anakutana na vishawishi vingi sana. Hivyo kustay true na kustay loyal kwa mwanamke mmoja inakuwa ni shida sana, haswa pale ukiwa ni msanii unakutana na watu wengi sana. Asante sana. Kwa majina anaitwa Hansi David HD, na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe na pembeni hapo kuna alama ya kengele. Naomba utabofya hivyo ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata kila habari pale ambapo tunaweka tu na wewe na kufikia hapo hapo. Asante sana na nikutakie siku njema na wiki yako ikawe nzuri kabisa na yenye baraka. Asante sana, karibu wakati mwingine tena.